Ili kufikia adhma ya serikali ya viwanda, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wametakiwa kuendelea kuwekeza mkoani Mwanza kwa kubuni miradi endelevu kulingana na jiografia ya rasilimali zilizomo ili kukuza uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa mapema leo na Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella, wakati alipokuwa akizindua tawi jipya la benki ABC jijini hapa.
Kwa sababu Mwanza ukiondoa kuwa namba 2 nchini, lakini Mwanza vile vile ndio habu ya kibiashara ya Afrika Mashariki. Ukitizama kwenye ukanda wetu wa maziwa makuu na nchi za Afrika Mashariki, Mwanza ndiyo sehemu iliyo katikati kabisa kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo mfanyabiashara yote mkubwa, mwekezaji yote mkubwa ambaye anatafuta faida kwenye biashara yake na anataka kuchangia maendeleo, lazima atachagua Mwanza, kwa maana kwamba gharama za ufanyaji biashara na uwekezaji zitakuwa nafuu zaidi kwake. Na sisi tunategemea benki ya ABC itapatna na serikali, itapatna na sekta binafsi ili kuona jinsi gani tunaweza kuungana na juhudi za serikali kwa ujumla wake kuchangia kwenye kuongeza uwezo wa watu wetu, kuongeza uwezo wa serikali na kukuza mapato kwenye pande zote. Lazima tutengeneze win-win situation kwa benki, kwa wafanya biashara na wateja, lakini vile vile kwa mfumo wa kiserikali, kwa sababu sisi benki ukishatengeneza product ambazo wananchi wetu zitawasaidia, kwa sababu mwisho wa siku hali zao zitaboreka zaidi, haswa hali zao za kiuchumi. Kwa maana hiyo makusanyo ya serikali za mitaa na serikali kuu yatakuwa makubwa zaidi. Na sisi kama tulivyoona benki ya ABC na product zenu zimetutia moyo sana kwamba mtakuwa wabia wazuri kwenye mchakato wa maendeleo kwenye mkoa wetu. Na mimi niwahakikishie kwamba wakati wote, ndugu Imani, uzuri Joyce tunafahamiana sana yeah, na unfortunately Dana, we are meeting today and you are also saying that you are leaving. Yeah, so we'll be together in spirit. Lakini niseme tu kwamba sisi tunawaahidi pale mtakapotaka kushirikiana na sisi, tutakapohisi kwamba mnaweza kutusaidia, wakati wote tutawatafuta tuone jinsi gani tunaweza kuja na products ambazo zitawagusa sana wananchi wetu, na sio wananchi wetu tu, hata halmashauri zetu zinataka sana kufanya uwekezaji kwenye maeneo ambayo yatakuza uwezo wao wa kimapato.
Bwana Dona Botha ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya ABC nchini anayemaliza muda wake amesema kuwa pamoja na kuendelea kubuni bidhaa mbalimbali na zenye kuzingatia mahitaji halisi ya soko kwa wateja wake, benki ya ABC ni benki inayoongoza nchini Tanzania katika huduma ya uhamishaji wa miamala ya fedha na ufanyaji manunuzi kwa njia ya mitandao, tena kwa uhakika.
From the inception through our Mkopo Bora and Mkopo Rahisi product, right through Kaza account, that is operating or current accounts, through our wonderful card products. And if you will see our references to our card products, we are the number one bank in the country when it comes to online banking transactions through our card products. It is a wonderful opportunity if we link our card products with our mobile banking for you, the customers, to have a bank to wallet, wallet to bank, a full value proposition.
Imani John, huyu ni mkurugenzi wa fedha ambaye anakwenda kukabidhiwa nafasi ya ukurugenzi mtendaji. Kwa upande wake amewataka wananchi kuzichangamkia fursa za benki hiyo ikiwa ni pamoja na kuchukua mikopo yenye riba nafuu na kuweka akiba kwa ajili ya miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo.
Tunaamini tukiwa hapa Mwanza tutachangia kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa kwa kuhakikisha kwanza wateja wetu wa Mwanza wanapata huduma za msingi za kibenki. Ukiliangalia hili eneo hapa tulipo lina biashara nyingi sana, na pengine kuna watu wanalazimika kwenda kulala nyumbani na fedha, na sisi tunasema huhitaji kwenda kulala nyumbani na fedha, ziweke pesa zako mahali ambapo ni salama, na mahali hapo ni benki ya ABC. Lakini jambo la pili la msingi ambalo ndio nadhani la muhimu zaidi ni swala la kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa mitaji kwa njia ya mkopo kwa wateja wetu ambao wako maeneo haya. Watu wana mawazo mazuri lakini hawana nini? Hawana mitaji. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwawezesha watu kuweza kupata mitaji. Na majuma machache yaliyopita tulitangaza kuwa tunapunguza hata riba.
Nafikiri wengine mnaweza kuwa mliona. Tunajaribu kupunguza riba kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanaweza kupata fursa ya mikopo na waweze kuendeleza na kukuza biashara zao. Kwa sababu hiyo naamini kwamba kasi ya Mheshimiwa Magufuli ambaye ameweza kuonyesha kwa dhati kwamba ana nia ya kuitoa nchi kuipeleka sehemu nyingine, sisi tunakuja nyuma tukiwa ni private sector, tukiamini kwamba tuna mchango mkubwa wa kufanya katika maendeleo ya nchi yetu.
Aidha, kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha wateja wakubwa na wadogo Bi Joyce Malai amesema licha ya benki hiyo kutoa huduma za kawaida, pia imeboresha huduma zake kwa kutoa huduma kwa kila Mtanzania, hasa kwa wale wasio na akaunti za benki, kwa kutoa huduma za kifedha kupitia wakala wa taasisi mbalimbali nchini inayowezesha wateja wake kupata huduma za benki hiyo wakiwa popote pale nchini.
Na huu ni mwendelezo wa mambo mengi ambayo tunayafanya. Pamoja na hayo, tuko tayari tunashughulikia kupata wakala ambao watakuwepo sehemu mbalimbali ambazo tayari tunatoa mauzo ya mikopo, na pia tutafanya kazi na Selcom pamoja kuhakikisha kwamba wateja wetu mnapata huduma mlangoni kwako. Ndio maana nilisema tuko kitaani kwako. So huu ni mwendelezo wa mambo mazuri ambayo Benki ABC watawaletea.
Awadhi Mbarak ni mfanyabiashara katika jiji la Mwanza. Tunashukuru tumepata benki ya ABC, ni benki mpya katika mkoa wetu wa Mwanza na ni wateja wa mwanzo, tuliipokea vizuri, huduma zao ni nzuri na tunategemea kwa sababu ni benki ya kimataifa, ni benki yenye uzoefu wa kimataifa, huduma zao ni nzuri, ni benki ambayo kwa kweli tangu nimekuwa mteja wao sijaona kama kuna usumbufu wowote, na nategemea makubwa zaidi kutoka kwenye benki ya ABC.
Benki ya ABC ambayo ni moja kati ya kampuni tanzu za Atlas Mara inapatikana sasa katika nchi 7 barani Afrika, huku ikijivunia kuwa na tuzo ya kuwa benki bora Afrika kwa mwaka 2017, ambapo bado inaendelea kujizatiti na kuenea zaidi hapa nchini kwa kufungua matawi mengi zaidi. Na sasa mara baada ya kuzindua tawi hili mkoa wa Mwanza, sasa inajiandaa kuelekea mkoani Dodoma ambako nako inakwenda kuzindua tawi lake. Hii ni GSengo TV.